Kwa wale watu ambao pengine mlikuwa mnahisi ni uongo kuhusiana na taarifa ya Diamond Platnumz kununua ndege yake binafsi au private jet, basi kupitia hii taarifa unaweza ukakubaliana na maneno yake kwamba huenda tayari pengine amekwisha nunua ndege yake binafsi. Ni kawaida sana hasa kwa mtu kama Diamond Platnumz. So naye pia anaungana na wasanii wengine wakubwa barani Afrika wenye ndege zao binafsi, msanii kama Wizkid, msanii kama Davido na wasanii wengine kadha wa kadha kutokea hapa barani Afrika wanaomiliki ndege zao binafsi. Ni jambo la kawaida sana kwa mtu kama Diamond. Mimi nilikuwa namshangaa kwa nini muda wote huo alikuwa hajanunua ndege yake binafsi, cause anatumia a lot of money kwanza kusafiri hapa na pale. As you know, anafanya shows nje right now karibia kila wiki. Kwa wiki anaweza kufanya show 2, 3 mpaka 3 nje ya nchi. So akiwa na ndege yake binafsi inaweza kuokoa gharama nyingine. Wale mapromoters wanaweza kuwa wanachangia tu gharama za wese na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa wale watu ambao pengine mlikuwa mnahisi Diamond Platnumz hajanunua ndege hiyo, ila ni habari tu ambazo ameziongea pengine au ni maneno tu ambayo ameongea pengine, basi inabidi tumjue kwamba kwa asilimia kama zote hivi huenda Diamond Platnumz kweli atakuwa amenunua ndege hiyo. Hii ni baada ya mama yake mzazi Bi Sandra kumpongeza mtoto wake Diamond Platnumz kwa kununua ndege yake binafsi. Mama mzazi ndo anajua siri za mwanae. Kwa hiyo Bi Sandra atakuwa anajua kabisa undani wa Diamond Platnumz kununua ndege hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameandika kwamba alhamdulillah. Hapa ameshukuriwa mpaka Mwenyezi Mungu jamani. Kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa, leo hii unamiliki ndege Nasib Diamond Platnumz. Mama mzazi wa Diamond, I mean Bi Sandra, sidhani kama anaweza kumhusisha Mwenyezi Mungu kwenye jambo la uongo. Na ukiona mtu anajipongeza tu alafu amhusishi Mungu, basi jua hilo jambo kidogo ni aje ni gani. Lakini mtu akifikia hatua ya kumhusisha Mungu, mtu anayejua dini kama Bi Sandra, unajua Bi Sandra anayejua dini. So kufikia hatua mpaka ya kumhusisha Mwenyezi Mungu, jua kabisa jambo lipo. Kwa hiyo ndege jamani tayari huenda imekwisha nunuliwa. Nimepitia maoni ya watu wengi sana na nikashangazwa kuona wanashangaa na wanaona ni uongo na wanaona ni kitu cha ajabu kwa msanii kama Diamond Platnumz kununua ndege. Yaani nimeshangaa sana. Najua taarifa za Diamond Platnumz kununua ndege utakuwa nazo tayari. Kwa wale ambao pengine hawafahamu hilo, Diamond Platnumz alithibitisha kununua ndege yake binafsi. Kwa faida ya wale ambao hawajui kabisa kama Diamond Platnumz amezungumza maneno hayo kwamba tayari amekwisha nunua ndege, inabidi tumjue kwamba kupitia mahojiano ambayo alifanya na DW Africa akiwa huko German, alifunguka akasema kwamba mfano kwa mtu kama mimi ambaye nimetokea mtaani, kwa sasa nimenunua gari la kifahari lenye thamani hadi ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.3. Kwa hiyo itabidi ufanye hivyo, kwani usipofanya hawatakuona wewe ni wa thamani, watakuchukulia poa. Na sasa tayari nimekwisha nunua ndege binafsi, I mean private jet, kwamba kwa sasa nimeshanunua tayari ndege binafsi. Kwa hiyo tayari jamani, mzigo amekwisha ununua. Sijui kama tunaelewana vizuri. Hiyo ni kwa faida ya wale watu ambao hawajui kama Diamond Platnumz kanunua ndege binafsi. Lakini pia ndugu yake wa karibu kabisa Romy Jons, RJ the DJ, kaka yake alimwambia kwamba tutalala humo, tutakuwa tunalala kwenye ndege. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho kimetuthibitishia kwamba huenda Diamond Platnumz ni kweli atakuwa amenunua ndege hiyo binafsi ni baada ya mama yake mzazi kumpongeza kwa hicho ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Mfano mimi nikinunua gari alafu mkamwona mama yangu anakuja kunipongeza, jua kabisa ni ukweli. Tena hapa Bi Sandra hajaishia tu kumpongeza, amemhusisha mpaka Mwenyezi Mungu kwenye hili. Kwa hiyo unaweza kuona jambo liko serious namna gani. Sasa turudi kwenu nyinyi. Kwa nini baadhi ya watu wanahisi pengine Diamond hawezi kununua ndege? Kwa nini wanahisi pengine Diamond hawezi kununua ndege? Nimekuwa nikijiuliza swali hili tangu taarifa hizi zilipoanza kusambaa. Kwanza kabisa, kuna baadhi ya watu pengine hawajui hata gharama za ndege. Gharama za ndege ni ndogo sana kwa mtu kama Diamond.
Kama aliweza kununua gari lenye thamani ya shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 2, I mean ile RR Rolls Royce, anashindwaje kununua ndege? Jamani, ndege binafsi, naomba tu niwajuze, ndege binafsi zile ndogo kabisa ya price ya chini ina range kwenye dola za Kimarekani milioni 2 hivi mpaka milioni 10. Dola za Kimarekani milioni 2 mpaka milioni 10. Nikisema dola za Kimarekani milioni 2 inamaanisha ni 4.6 billion plus, kuanzia bilioni 4.7 hivi au bilioni 4.6. Sasa Diamond anashindwa kutoa bilioni 4.6 akanunua ndege. Kama aliweza kutoa bilioni 2 point something kununua gari lake la kifahari, anashindwa kutoa bilioni 4.6 akanunua ndege. Na kumbuka tu net worth ya Diamond Platnumz right now, kutokana na wachambuzi wakubwa duniani wameestimate, wanaona ni kama ina range kwenye dola za Kimarekani milioni 10 up to milioni 12 hivi right now. Dola za Kimarekani milioni 10 up to milioni 12. Anashindwa kutoa dola za Kimarekani milioni 2 kununua ndege. Chekecha akili mtu wangu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Na mimi pia nilikuwa namshangaa kwa nini muda wote huo alikuwa anachelewa kununua ndege. So ndege binafsi ina range kwenye dola za Kimarekani milioni 2. Hii ni kwa zile ndogo ambazo zinabeba watu kama 7 hivi, abiria kama 7. Lakini pia kuna zile kubwa kabisa za high class, zina range kwenye dola za Kimarekani milioni 500. Hizo zote ni private jet. Dola za Kimarekani milioni 500 sawa na trilioni 1 nukta ngapi huko. Hizo ndo wanamiliki watu wakubwa duniani kama kina Cristiano Ronaldo na watu wengine kadha wa kadha ambao wana mitonyo yao. Kwa hiyo Diamond hawezi akashindwa kununua hata ndege eti ya bilioni 4, bilioni 5, bilioni 6, bilioni 7, bilioni 8, bilioni 10, hawezi akashindwa kununua. Ni kitu cha kawaida sana kwa upande wake. Sema tu kwa sababu sisi kidogo kutokana na hali zetu duni tunaona hata kununua tu kagari ni shida. Kwa hiyo ndege anawezaje yule mtoto wa Tandale? Anawezaje? Ndio kitu ambacho kinatuponza. Lakini leo hii ukisikia Davido amenunua ndege unaona kitu cha kawaida. Huwa nashindwa sana kujua hichi kitu. Ukisikia mtu mwingine hata Umalay amenunua ndege binafsi utaona kawaida, na ni msanii mdogo tu. Sijajua kwa nini tunakuaga na hizo fikra, lakini eti mtu kama Diamond Platnumz kisa tu ni wa nyumbani na tumezoea kumuona hapa nyumbani, basi tunahisi kitu hicho hakiwezekani. Jamani, inabidi tubadilike. Hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo mi pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Diamond Platnumz kwa kuweza kununua ndege yake binafsi. Ni kitu kikubwa sana, na nimejaribu tu kuwaonyesha kwamba kwa mtu kama Diamond Platnumz kununua ndege ni kitu cha kawaida. Ukijaribu kuangalia net worth yake, lakini pia vitu ambavyo anamiliki, lakini kingine kikubwa zaidi nataka tu kuwaonyesha kwamba kwa mtu kama Diamond kununua ndege ni kawaida. Kitu kingine ambacho kitakufanya uamini zaidi ni source of income. Ana so many source of incomes. Ana Wasafi Media, ana Wasafi Bet, ana mziki wake unamlipa, anafanya shows kila siku, anafanya kazi sana. Lakini pia sio ana Wasafi Records label, ana jamani, mtu ana vyanzo vingi vya mapato kiasi hicho, alafu still watu wanamdoubt. Tusidanganyane. Mimi kwa sasa kwa hapa East Africa hakuna msanii ambaye anamzidi Diamond kwenye upande wa fedha. Yeye ndo msanii ambaye ana RR right now. Kipindi anatangaza kununua Rolls Royce, kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi pengine ni uongo, hawezi kununua. Alivyoishusha wakaanza propaganda nyingine tena, oh ni fake sijui nini na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo watu ndo walivyo, watu ndo walivyo. Sishangai right now wanasema hawezi kununua private jet, lakini akishusha hapa wanaweza wakaanza tena kusema ni fake. I don't know kwa nini binadamu hatupendi kukubali kwamba mtu amefanikiwa, tumwache afanikiwe. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili jambo? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu ya comment section. Lakini kitu ambacho inabidi ukijue ni hicho kwamba kuna asilimia nyingi sana kama zote za Diamond Platnumz kuwa tayari amekwisha nunua private jet hiyo. Drop maoni yako hapo chini kama nilivyokuambia, nitakuwa nayasoma hapo. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.